Na kitu cha kwanza na kipaji, cha pili na fani, cha tatu mbunifu. Sababu hakuna kondakta yote anaweza ubunifu wa kwangu. Wewe unaweza ukawa kwenye kazi yako kama vile kwenye daladala kuna kondakta gani anagawa karanga mbichi kwenye gari. Mimi gari langu nagawa karanga mbichi. Kuna kondakta gani anagawa pipi? Kuna kondakta gani anagawa mayai ya kuchemsha kwenye gari? Hiyo 50 tu yani 50 tu ukiwa una balaa. Uongo kweli? Sasa kwa hiyo mimi yani ni mbunifu wa kazi yangu.
Okay, sawa. Okay, mi natamani kujua Majizo ni tajiri na EFM ni taasisi kubwa. Mara ya kwanza unachekiwa kuhusu kupewa kazi labda EFM, nani alikutafuta na ilikuwaje mara ya kwanza wewe kukutana na Majizo?
Unitafuta nitafuta mwenyewe
Majizo alikutafuta kwa njia gani?
kwa simu,
Namba kawaida au unatumia pia mitandao ya kijamii?
namba kawaida, sababu namba zangu sinazitangaza. Nilitangaza namba zangu kwa alivyoniona kwamba nina kitu nataka nihitaji, sababu hii redio inapenda watu sana sana wenye vipaji.
Okay.
Na ndio maana inafika mbali.
Okay.
Okay.
Tangu umejiunga na familia ya EFM, maisha yako yamebadilika kiaina?
Kiaina amebadilika. Kuna mtu asipopenda pazuri bwana. Eti kuna mtu asipopenda pazuri. Kila mtu anapenda pazuri.
Okay.
Yeah.
Let's talk about sasa kile ambacho pia kinaendelea kwa ajili yenu wewe na yule afande mwingine, afande Mapiano.
Yeah.
Mmehusika kwenye video ya Alikiba na Tommy Flavour, lyric video ya Huku.
Yeye ndo alihusika sana, ila mimi nilihusika kidogo tu.
Wewe umehusika.
Ila kama ningegewa nafasi kama yeye alivyogewa vile, mimi ningeua kabisa. Mimi sitakagi kufanyaga makosa shoot kama zile.
Okay.
Wewe umeona nimeonekana kidogo lakini nimeua. Uongo kweli?
Kwa performance yako mle ndani wewe umeionaje? Performance yako mle ndani kwenye.
Na pale yani umenigea tu kidogo bwana, hebu kidogo tu. Lakini kama ningegewa kama alivyogewa yule mtoto, mimi ningemaliza yani. Mimi sitakagi nipoteze.
Okay. Okay, sasa kuitwa kwenye wimbo ule uliitwaje?
Naua kabisa. Namaliza
Yani pia ushatuambia the way ulivyokutana na Majizo alikupigia mwenyewe. Hasa kwenye swala nzima la ile video ya Alikiba na Tommy Flavour, walikucheki vipi? Alikiba ndo alikutafuta, Tommy Flavour, uongozi wa Kings Music,
uongozi.
uongozi wake wakakwambiaje?
Nahitajika nionekane tu kidogo pale, lakini sio Alikiba.
Okay.
Alikiba mimi hajanitafuta.
Okay, sasa pale ulionekana na basi ile. Ilikuwaje hadi sasa EFM pia wakakupa basi kwamba nenda kafanye?
Ile ni majukumu. Ni majukumu tu.
Okay.
Kagewa wajibu muhasibu kama muhasibu, kuaminiwa. Peleka mzigo basi, nenda kamalize show basi. Kwa
Lakini uongozi wa Alikiba si ulichekiana na EFM kabla wa.
ya tulichekiana na EFM.
Okay, ule wimbo wewe unauzungumziaje wewe kama wewe?
Wimbo upo vizuri. Upo vizuri, ndio maana nikasema yule mtoto pale yenyewe nafasi kagewa nyingi afu hajaua.
Mtoto wa Jehu.
Hajaua bado.
Ungepewa wewe pale?
Mimi ningemaliza, wewe usimuona kidogo tu lakini ile udambu udambu umepatikana au uongo kweli?
Tangu video imetoka mshaenda pale labda Kings washakuita?
Hapana, sijaenda na wajaniita.
Lakini maokoto ulipewa.
Ama koto yapo mdogo mdogo, si unajua?
Mbona mdogo mdogo kinyonge?
Maokoto yapo.
Ulipewa maokoto kwenye video ile?
Maokoto kidogo yapo. Sasa kuna mtu atafanya kazi bure?
Okay, kwa mara ya kwanza mimi nilikuona interview yako ya kwanza ulipewa Wasafi, na Wasafi ndo naweza nikasema ndo walikupublish sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Heshima ambayo Wasafi walikupa tuliamini pia unaweza ukapata kipindi, lakini kipindi hakikuweza kupatikana pale Wasafi, umekuja kupatikana EFM. Mchango wa Diamond Platnumz au Wasafi Crew kwenye kukupa nafasi, unahisi ulichangia sana watu wengine kukuona?
Yeah, pia. Pia. Kwanza namshukuru sana Zembwela.
Zembwela.
Yeye Zembwela ndo alinifanya mpaka pia nikaonekana pia. Maana bila yeye pia naye kunifuata nisingeonekana. Zembwela naye, yani kila mtu alionioji mimi, yani kila mtu alionifanyia mimi interview pia mchango wake pia umeonekana. Yeah. Hata wewe unavyonioji hapa pia mchango wako unaonekana, sababu sinaenda mbali pia. Yeah. Yani kila kitu mchango lazima yani mchango ni lazima. Kwa hiyo mchango wako lazima uonekane.
Au kutamani labda baada ya ile kazi au kuonekana pale Wasafi, labda ukapata kipindi pale Wasafi kwa kipindi kile, lakini
Hamna mtu kuna mtu anapenda kula juani. Kila mtu anapenda kuchumia kivulini, uongo kweli? Ndio hivyo.
kwa hiyo uliwishi hata Diamond angekupa kazi pale.
Ndio maisha yalivyo. Hamna Hamna mtu anapopenda pabaya. Kila mtu anapenda pazuri. Ndio hivyo. Yaani dagaa robo, pilipili za buku, mboga kichoyo, mgeni asije nyumbani.
Brand yako imekuwa kwa kiasi gani tokea umejiunga na Wasafi?
Sasa hivi sio tokea nimejiunga na Wasafi. Sasa hivi nipo EFM.
Tokea umejiunga ESF.
Sorry.
Sasa hivi nipo EFM.
Yeah.
Ah, okay.
Chama langu EFM. Unaona logo ndio hii hapa. Sasa hivi bosi Majizo ndo ananiwezesha.
Ah, okay. Sasa hivi unatumia Instagram.
Bila yeye yani nisingefika hapa.
Sasa hivi unatumia Instagram.
Pia yani kwanza nashukuru sana EFM na uongozi wote wa EFM na basi langu pendwa kabisa la E au Ijui, mziki unaongea, redio ya Waswahili. Pia wamenichangia yani wamenigia promo moja kubwa sana ya kunifanya na mimi pia kwenda mjini.
Mimi nilikuwa na swali kuhusiana na basi yako. Mara nyingi huwa nakuona hii basi unatembea nayo sehemu mbalimbali.
Ya napakia bure.
Unapakia bure abiria. Hichi kitu watu wengi wanajiuliza, ni Majizo idea aliileta kwako au wewe uliipeleka idea EFM kwamba nipatieni basi niwe napita mitaani kwa ajili ya kupromote EFM? Tunataka tufahamu hapo kidogo uendeshaji wa hii basi na wewe inakulipa vipi, kwa sababu unapakia bure, hakuna unachokipata.
Mimi nalipo na ofisi.
Idea?
Idea ni mwenyewe Majizo. Idea ni mwenyewe Majizo. Yeye ndo alonipa.
Natamani kujua swali langu la mwisho kabisa. Ni jambo la kawaida sana kuwaona wafanyakazi wa hizi ofisi akitoka huku kuhamia huku. Kama litakuwepo basi la Wasafi na wakikutaka kwamba uende kule, upo tayari?
Zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Nadhani ushaelewa. Ndio maana nakwambiaje kuna usemi mmoja, mwanamke kileo usijishaue kumpiga busu akiwa amependeza. Maana ukimpiga busu akiwa amependeza ni shida, unaweza kujikuta unaondoka na poda kilo moja au makeup. Muulize kwanza, baby kweli unanipenda? Nakupenda baby, kana uso kwanza sija nikapata fangasi ya mdomo sababu kemikali hizo. Kama kweli anakupenda ataenda kuna uso, kama hakupendi hawezi kwenda kuna uso kamwe. Fanya hiyo research.
Sawa, kuna matamasha ambayo yanaendelea sasa hivi, Wasafi Festival tumeiona hii hapa, lakini Wasafi Festival ambayo inazungumzwa vibaya, watu wengi wanaizungumza kwenye upana wa show ya Diamond Platnumz baada ya kuingia na jeneza pale Ruangwa. Watu wakasema bwana, huyu jamaa sasa hivi anatuonyesha kabisa dhahiri shaili kwamba ni Freemason. Huyu hapa tupo na ndugu yetu anataka kutueleza kuhusiana na ile show.
Sio Freemason, ule ni ubunifu. Sio? Ule ni ubunifu. Unajua kwenye kazi yako yote lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo ule ni ubunifu. Na kila siku utakapokuwa mbunifu ndio jinsi watu kazi yako inavyozidi kwenda. Ya, kwa hiyo kile ni ule ni ubunifu uliofanya.
Nataka kujua kwamba hii hauijui ilikuwa ni kama kupromote kitu. Je, utaendelea kuwepo EFM au ndio ilikuwa mwisho
Nitaendelea kuwepo.
kwa hii kazi ama kazi nyingine?
Kwanza kwa hii kazi. Mbele huko tutajua.
Kwa basi sasa hivi utaanza kulipisha kwa maana
Hapana, tutakuwa tunapakia abiria bure kama kawaida. Hii yote kwa ajili ya EFM, ya Uyui, mziki unaongea, redio ya Waswahili.
kwa kazi yako ya awali imekuwaje? Bosi umemwambiaje? Kwa sababu ulikuwa umeajiriwa ni konda wa daladala ukawa muhasibu pale. Kwa sasa hivi
Si ndio maana ukaambiwa zingatia maokoto.
kwa bosi umemtema yule.
Sijamtema, unaangalia maokoto.
Zungumza lakini.
Ndio hivyo, ndio maana naendelea kujimbamba sai katika basi langu pendwa kabisa la E ya Ujui, mziki unaongea, redio ya Waswahili 93.7 EFM, mziki unaongea. Bwana jamani pambe kabisa leo hii hauijui, mziki unaongea September 11 kama kawaida, tukutane mjengoni.